Kwa uwekezaji wake, kwa nguvu zake, tusingefika hapa bila mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji.
Unazungumziaje msimu ulivyokuwa, changamoto na mambo mliyopitia mpaka kukamilisha mkiwa na mafanikio katika upande wa wanawake na wanaume?
Inakuonesha ukubwa wa Simba. Sisi wanyenyekevu, sisi wataalam sana kwenye mambo yetu, tunajua tunachokifanya uwanjani. Tumesajili vizuri, ndio maana wachezaji wetu wametokea kuwa mabingwa, timu kwa ujumla zote mbili, ndio maana inaitwa back to back, back to back zote mbili na mara mbili, upande wa wanaume mara nne, which means tumewekeza vizuri na juhudi zote. Tutakuwa uongo, bila investment, uwekezaji wa mwenyekiti wa bodi tusingefika hapa kwa kweli.
Sawa, mmekuwa mkionyesha tamaa kubwa sana ya kufikia mafanikio kimataifa. Mpango wa mwakani ukoje?
Kuwekeza zaidi upande wa wachezaji na utaona mambo mazuri kipindi cha usajili. Asante.